Nilikuwa katika harakati za kuelimisha jamii, harakati za kuifundisha jamii, kufanya maonyo mbalimbali kupitia sanaa za maigizo.
Yeah. Okay. Yeah.
Na ile ni kwamba nimeifanya pia kutoka moyoni mwangu kabisa kwa dhati, na ndio maana nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Na nimefanya vile kwa sababu nilikuwa na kipaji. Kwanza vitu vinaanza na kipaji, ukishatoka kipaji inapata elimu. Kwa hiyo sasa kwa takriban miaka 15 nilikuwa nimefanya hiyo. Sasa nimejikuta nahitajika kuitumikia jamii, kuiwakilisha jamii katika nyanja nyingine tofauti na ile ambayo nilikuwa nimezoea nayo katika uwakilishi wa wananchi katika nafasi ya ubunge. Kwa hiyo mimi hapa nilipo ni mbunge mtarajiwa, natarajia kuwa mbunge wa jimbo la Segerea. Kwa hiyo nina mpango wa kuifanya jimbo la Segerea au kuifanya jimbo la Segerea kuwa jimbo la mfano.
Okay. Sawa sawa. Unahisi kwamba siasa ilikuwa ni ndoto yako au ni maamuzi magumu tu umeamua kuyafanya?
Kama ninavyokuambia, kitu chochote kinaanza na kipaji.
Yeah.
Uongozi pia ni kipaji. Kwa hiyo nilijigundua kwamba kama nimeweza kuwafundisha, kuifanya jamii imenikubali kwa kutokana na kazi zangu, kumbe nina uwezo kabisa na kuifanya jamii iweze kanikubali katika upande huu pia. Kwa hiyo nikajigundua pia nina kipaji cha uongozi. Kuongoza watu wengi of course si kazi ndogo, lakini ninaweza kufanya hivyo kwa sababu kama nimeweza kuconvince kuwa wana uwezo wa kutazama kazi zangu na wakazikubali, basi ina maana ya kwamba hata mimi nina uwezo wa kuwaongoza, kwa sababu kuongoza bunge ni kuna sheria na kanuni. Kwa hiyo kwa kufuata sheria na kanuni naweza nikawakilisha wananchi wa jimbo la Segerea.
Okay. Unahisi ni mapungufu gani ambayo umeyatazama katika jimbo hili la Segerea mpaka ukaamua na wewe kuingia katika nyanja hiyo au nyadhifa hiyo?
Aha. Kiukweli ni kwamba wananchi wa jimbo la Segerea kwa takriban miaka 15 au 20 hivi wamekosa mwakilishi shirikishi makini mwenye fikra za kuwakumbuka wananchi wa jimbo la Segerea. Kwa hiyo wamelalamika katika miaka karibu 15 sasa, wakidhani ya kwamba wana mwakilishi ambaye anaweza akawaokoa, akawakomboa, akawasaidia, akajaribu kurekebisha hiki na kile katika jimbo, lakini imekuwa hakuna. Kwa hiyo kilio hiki mimi binafsi nimekisikia, na ndio maana nimeamua kuchukua hatua kama kijana, na naamini ya kwamba wananchi watanipokea na watanipigia kura za kishindo.
Okay. Sawa. Vizuri.
Pia unahisi kitu kingine kuwa kutokana na fani ambayo ulikuwa nayo ya masuala zima ya filamu, je, unahisi unaweza ukawasaidia wananchi wako wakaingia katika hiyo fani licha ya kuwa mbunge tu?
Tena naweza nikasema ni kwao watapata fursa kubwa sana, kwamba mimi kama mbunge wao tayari nilikuwa kwenye tasnia kwa muda mrefu. Kwa hiyo nafahamu changamoto zote zilizopo humo na umuhimu wake, na uwezo wa kuwafanya watu wengine waweze wakaipenda. Kwa hiyo kwao itakuwa ni fursa ambapo na imani ya kwamba watakuwa na uwezo wa yani unajua itakuwa si ngumu tena. Kwa sababu mimi tayari ninaweza kuanzisha taasisi au kuanzisha center ambayo itakuwa inashughulikia masuala ya sanaa kwa ujumla wake. Sanaa tu sio, kuna sanaa ya maigizo, sanaa za ngoma, kuna sanaa za muziki, ya uimbaji mbalimbali. Kwa hiyo mambo mengi mimi binafsi nimepanga kuanzisha. Nitaendeleza haya niliyokuwa nayo, ni lazima niendeleze, na imani fursa hii nitaitumia kuwafanya wanasegerea wafaidike nayo.
Okay. Ikitokea kwamba umefanikiwa kushinda tena kwa kishindo, ni kitu gani cha kwanza utaanza kukitekeleza kwa wananchi wako?
Asante. Kitu cha kwanza, ikitokea mimi nimeshinda, nimefanikiwa kabisa kupita katika jimbo hili la Segerea, kitu cha kwanza kabisa mimi nitatambaa na ajira.
Yeah.
Ajira kwa vijana, uwezeshaji na ujasiriamali kwa wakina mama.
Yeah.
Wanapata shida sana. Sasa hivi unajua, unaona vijana wengi wanakwapua huku na kule, sio kwa sababu tu wanapenda kukwapua, hali ni mbaya sana.
Yeah.
Kwa hiyo nitahakikisha ya kwamba cha kwanza kitakuwa kipaumbele cha ajira kwa vijana, na hii nitaweka mikakati thabiti ya kuwafanya wao kama vijana waweze kujivunia ya kwamba mbunge wao kawafikiria na kwamba kuna baadhi ya fursa ambazo ni lazima tutazianzisha, vijana wakazikimbilia, kina mama wakaweza kuzikimbilia, wakajikwamua kwanza. Maisha yawe mazuri kwanza, afu mengine ndio yatafuata.
Okay.
Like,
Ikatokea labda umefanikiwa kupita alafu ahadi zako zikashindwa kutekelezeka. Je, unawaahidi kitu gani raia wa Tanzania?
Nikiwazungumzia Wanasegerea,
yeah, okay.
Ya wanasegelea
mara baada mimi
Yeah. Yeah.
kushindwa kutekeleza ahadi zako.
na imani ya kwamba siwezi kushindwa kutekeleza ahadi zangu, kwa sababu kwanza ni kijana ambaye nafikiria kila siku, kila kukicha kitu kipya cha kuwafanya watu waendelee kukumbuka.
Yeah. Huh? Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Na ahadi nitakazozitoa mimi ni ahadi ambazo zinatekelezeka moja kwa moja. Umeelewa? Mtu mwingine anaweza akatoa ahadi ambazo ni ngumu, kwa sababu kwa mfano kuna ahadi ambazo kiutendaji zina involve serikali.
Yeah.
Kuna zile ahadi ambazo moja kwa moja zinamfuata mbunge kama mbunge.
Yeah.
Kwa mimi lazima nitoe ahadi ambazo ni zile ambazo ni rafiki kabisa kwa mwananchi wa Segerea ambaye ni wa karibu kabisa, ambaye aweze kuneemeka.
Okay.
Sitoshindwa. Yaani niko tayari na nimejipanga. Wala usio na wasiwasi.
Hivi tunataka tufahamu.
Kama ukiwa mwana Segerea, usio na wasiwasi.
Yeah. Lazima tukoge. Tunataka kufahamu kitu kingine. Kwa sasa hivi tumeona wasanii wengi hasa wa swala Bongo Movie, naweza nikazungumzia wanamuziki pia wamekuwa wamehamasika sana kuingia kwenye siasa.
Hata wanamuziki pia.
Hiki kitu kwa mmepanga mnapokaa katika makundi ya kwenu nyinyi, labda Bongo Movie tunasema hiki na hiki na hiki, Bongo Flava 1 2 3 kuhusiana na siasa. Kitu gani kimewasukuma muingie kwenye siasa?
Kwa upande wangu mimi, maana siwezi kuwazungumzia wao kwa sababu hatujakaa kukaa kikao kimoja tukasema jamani tuingie.
Yeah. Okay. Okay.
Kwanza upepo ni wa vijana, nyota ni ya vijana, iko juu sana sasa hivi.
Okay. Ndio.
Wana hamasa ya hali ya juu. Hata wapiga kura ni vijana. Kwa hiyo tulio wengi katika sanaa wengi sasa ni vijana.
Yeah.
Kwa hiyo vijana tumeamua sasa hivi twende wenyewe, tukawawakilishe, tukajiwakilishe, tuhakikishe yale ambayo tunayahitaji yaweze kufanikisha. Kwa hiyo tuna machungu mengi sana. Kwa hiyo kama tumefanikiwa wachache, lazima uwakilishe na wenzako. Kwa hiyo wakati ni wetu. Nyota ya vijana iko juu, inang'aa, iko wazi kabisa, inaonekana. Hata ufanyeje, iko juu.
Sasa ni kwa nini uliamua kuingia ACT na si chama kingine?
Yeah. Nimeamua kuingia ACT kwa sababu ifuatayo.
Okay.
ACT Wazalendo wana misingi ya Unyerere.
Yeah, okay.
Hiyo ya kwanza. Misingi ya undugu, ujamaa, uwazi, utu, uzalendo, kupenda nchi yako, kuipenda nchi yako au upende mahala pako. Kwa mfano kama mimi naipenda Segerea yangu, ni lazima niifanye Segerea yangu niipende na watu waipende, wasitoke Segerea, waendelee kukaa Segerea. Kwa hivyo sasa misingi ya uwazi kwanza ile kwamba kabla hujaingia au kabla hujataka kuwa mwanachama lazima ujipime wewe mwenyewe kwanza. Je, unaweza kuingia? Na ukiingia utaulizwa bwana, na endapo unakuja kuchukua uongozi, ni lazima wajue una mali kiasi, yani una mali kiasi gani, ili baadaye tuje tusije tukawa tuna gepu kubwa sana kati ya mwenye nacho na asiyekuwa nacho.
Yeah.
Mimi sasa ninavyoona ndani ya ACT, sawa, wanapigania ACT Wazalendo wanapigania kuwepo na uongozi bora ambao sasa hivi hakuna, kuwepo na siasa safi ambapo sasa hivi inatoweka. Sasa hivi imekuwa siasa za kupigana vijembe, siasa yani wewe unapiga kijembe afu unapewa nafasi unashindwa kuifanya tena. Unafanya wale wapiga kura kama wajinga wajinga. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana mimi niko ACT Wazalendo.
Aha, tuambie baada ya kuwa mbunge, je, utaendelea na kazi zako za kiusanii au ndio zitastop kwa kuwa ushakuwa tena mheshimiwa?
Baada ya kuingia kwenye kazi kwenye ubunge siwezi nikaacha. Kipaji huwezi ukaacha hata siku moja. Nitaendelea kuwa ndani ya kipaji na nitaendelea kutumikia sanaa na nitafanya movie kama kawaida.
Na mpaka dakika hii?
Mpaka sasa hivi nafanya movie. Na kuna movie nafikiri zitatoka hivi karibuni.
Okay.
Yeah.
Kitu gani unawashawishi vijana wakati mwingine kwenye swala zima la siasa?
Vijana na washauri na nawashawishi na nawapa hamasa, huu wakati ni wa kwao. Kijana yeyote ni taifa la leo, sio taifa la kesho. Kama unataka uwe taifa la kesho, basi subiri ufike miaka 55, miaka 50, ndio uje ujue kama wewe taifa la kesho. Kwa hiyo mambo yote ya sasa hivi vijana, kama nyota imeng'aa kwetu, tuendelee kupigania haki zetu. Basi haki yako kimsingi wewe ndio ukapiga kura, na kwa kupiga kura ndio utaweza kutimiza haki yako kimsingi, kwa maana ya kwamba tumia fursa hii ukiwa peke yako, tafakari, ona kiongozi gani anakufaa, bila shuruti ya kupewa pesa au ya kuhamasishwa na mtu ambaye unaona kama huyu mtu una mashaka naye. Mpige kura ambaye unampenda.